Mwaka 2015 mjomba Mrisho Mpoto alianza safari yake ya kilimo Mkuranga, mkoa wa Pwani by the way.
Mkoa wa Pwani.
Okay. Mwaka 2015 msanii wa mziki wa asili Mrisho Mpoto baada ya kuvunavuna pesa kule kwenye mziki wa Bongo Flava na mziki fulani hivi wa mahadhi ya kijamii zaidi, akaamua ajielekeze zaidi kwenye kilimo, na aliamua kuwekeza kwenye kilimo, akanunua mashamba makubwa Mkuranga zaidi ya eka 50, na sasa hivi anatuonyesha matunda yake. Lakini kabla hapo alipitia changamoto nyingi sana za kilimo, na ametueleza alijenga baadhi ya nyumba za kufanya zake kilimo na ufugaji, zaidi ya majengo 6 aliyajenga, lakini majengo haya alitaka kuyafanya shule kutokana na kila akifanya kilimo ana fail, kila akitaka kufanya kilimo ana fail, lakini alipopata tena idea nyingine ya kufanya kilimo, alipopata watu wengine akaamua kufanya kitu kikubwa zaidi, na sasa hivi anaanza kupata matunda kutoka kwenye kilimo. Mrisho Mpoto, mambo vipi?
Safi kabisa, niambie ndugu yangu.
Huku ni Kisarawe, ni mbali sana Mkuranga.
Huku ni Mkuranga huko.
Uliwezaje kufika huko bedhe kwa ufupi sana?
Katika harakati za kutafuta na katika harakati za kutafuta kuona kwamba muda wangu wa ziada baada ya mziki naweza nikafanya kitu gani. Kwa hiyo nikasema kwamba lazima niandae, Mungu akiniweka hai, sehemu pia ya kustaafu, lakini pia sehemu ambayo naweza nikapata kipato cha ziada, kwa sababu tunaambiwa kuhusu kilimo. Sisi ukiangalia ni watoto wa wakulima. Kwa hiyo kama watoto wa wakulima tusipolima itakuwa haina maana. Na pia kutaka kuonyesha Watanzania kwamba sio unakwenda kulima ukiwa umechoka. Watu wengi wanalima wakiwa wameshachoka. Hamna haja ya kulima ukiwa umechoka. Lima ukiwa na nguvu zako, una jina lako, ndio unafanya kilimo.
Okay. Hapa una eka 50 bila.
Ndio.
Okay. Kwa nini kwa eka 50?
Eka 50 kwa sababu nilipata fedha kipindi hicho. Kwa hiyo nikasema kwamba kama nitapata utaalamu, nitapata wataalamu, basi nitataka kulima eneo kubwa. Nataka kuwa mkulima mkubwa, mkulima wa eneo kubwa. Ni mkulima wa horticulture, mboga mboga na matunda, lakini kwenye kiwango kikubwa. Kwa hiyo nikatengeneza eneo kubwa kwa sababu kwa kipindi hiko nilikuwa na hela kidogo ya kununua ardhi.
Ya kununua ardhi.
Ndio.
Na tumesikia kwenye kauli zako pale wakati ukiwa na wananchi wa huku Mkuranga ukiwapa darasa kidogo kuhusiana na matunda ambayo umeanza kuyapata kwenye kilimo.
Ndio.
Kwenye kauli yako ulisema tayari ushawekeza pesa nyingi lakini ulikuwa unapata chochote.
Ndio.
Ilifikia wakati ulikuwa umekata tamaa kabisa kwenye kilimo?
Kabisa, ilifika wakati nimekata tamaa kabisa kwa sababu mmea ni binadamu, mmea kama binadamu mwingine. Kwa hiyo inataka kuonyesha unautaka kwa sababu ya faida au una mapenzi nayo kweli. Unapenda kweli kilimo au unataka kwa sababu tu ya biashara. Kwa hiyo ukanitingisha kidogo, lakini Mungu bahati nikapata wataalam, nikahangaika wataalam, makampuni mbalimbali yalini approach kutaka niwe balozi wao na waweze kunisaidia kwenye kilimo. Kwa hiyo bahati nzuri nikapata kampuni ambayo ni nzuri, ambao ni watu wa East West Seed. Wao ni wataalamu ni masupply wa mbegu tu. Wakaniambia tutakusaidia kupatia mbegu bora na utaalamu. Kwa hiyo na nikamwambia mimi nataka kulima kipindi ambacho ni kigumu cha mvua. Wakaniambia sawa, tutakusimamia na matokeo ndo haya. Kwa hiyo leo navuna hapa, nitavuna kama kreti 250. Lakini kreti 250 kwa bei ya sokoni leo ni shilingi 80,000. Ina maana mimi leo kwa kusubiri kwangu kwa miezi mitatu hapa leo kwenye jani hili ambao kwenye mti huu nitaweza kupata milioni 20. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kipindi hiki cha Januari, leo ni tarehe 1 Februari, mwezi wa pili unaweza kupata. Kwa hiyo na hapa nimelima kwa udogo kwa sababu ya kutaka kujaribu na kuona. Kwa hiyo nina mpango wa kutaka kulima sasa eneo kubwa, sehemu kubwa, na ndugu zangu wa East West wamesema tutakusimamia utaalamu, mbolea pamoja na madawa. Kwa hiyo hii nataka kuambia mimi kikubwa, nataka kuambia ndugu zangu wasanii, muda wetu wa ziada twendeni shambani. Na ukienda shambani unapunguza mambo mengi, mabalaa mengi, unapata muda, lakini pia unaenda kutengeneza natural hewa nzuri unaenda kupata, lakini pia unaenda kupata kitu ambacho kitakuletea faida. Hicho ndio mimi kitu ambacho nitaka kusema, na ndio maana nimeweka kwenye mitandao yangu kwa kijamii, lakini umeona Watanzania wengi wamejitokeza, wanaopenda kilimo, wanaotaka kilimo, wanaolima, changamoto na wataalamu nimeleta wote waulize maswali. Lengo ni kusaidia kila Mtanzania, kila mtu ambaye anataka kuongeza kipato chake, ambaye hana kipato, anataka kuongeza kipato chake, afanye kilimo. Kilimo kinalipa kweli. Kwa hiyo nimewaleta waone kwa vitendo. Kwa hiyo hawa wamekuja kushika tunda kweli na tunda la kwangu. Yes.
Okay. Kwa hiyo kwa kilimo hichi kidogo hapa ni zaidi ya milioni 20 unasema.
Hapa hii ni zaidi ya milioni 20. Na hii ni kama robo eka tu hapa nimelima.
Okay.
Sasa nataka nilime eka kama 10.
Eka 10 Okay.
za nyanya.
Kuna wakati ulifikia kwenye kipindi kigumu sana umetueleza pale. Uliwekeza shilingi ngapi kwenye hiyo project nzima ya kilimo mpaka sasa hivi?
Kusema kweli mimi nimeweka pesa nyingi sana. Mimi nimeweka almost zaidi ya milioni, yani hapa katikati nilitumia zaidi ya milioni 60 na zote zikapotea. Kwa sababu ukiangalia nimefunga sola pale ya almost milioni 60, nimechimba kisima kikubwa, nimeweka matenki ya lita kama 30,000. Bado maji yanatoka kwenye kisima kupeleka kwenye mlima kule juu, kwenye matenki kule juu, alafu ndio yaanze kusupply shambani. Zote hizo ni investment. Nimejenga mabanda makubwa, maana kuna mtu aliletea idea ya kuku nini, watu wakaongea vitu. Kwa hiyo kila kitu nilikuwa nafanya katika uwekezaji, ni katika mahangaiko, lakini sasa naanza kutulia.
Ndio hayo ambayo baada ya kuona umefeli kila kitu ukutaka uyafanye shule.
Eh, ndo hayo nataka bora nitengeze shule nisaidie kijijini hapa. Nisaidie wala kijiji kwa sababu shule pia iko mbali.
Tukiachana na huo investment, wewe ni msanii wa mziki wa Bongo Flava na wasanii wengi wamekuwa baadaye maisha yao mziki unapokuja kwenda mwishoni wanakuwa maisha yao ni ya shida na hawana pesa.
Ndiyo.
Unawaambiaje sasa?
Kwanza umaskini ni laana. Umaskini hata vitabu vya dini vinasema ni laana. Usikubali kuwa maskini. Hakuna sababu ya kutokuwa maskini. Hakuna sababu ya kuwa maskini, haipo. Kwa nini unakuwaje maskini wakati ardhi kubwa ipo? Ardhi kubwa mpaka unapewa, mpaka bure unapewa, wataalamu wapo wamejaa, unakuwaje maskini? Hii robo eka ni miguu 20, nikipiga hapa mpaka pale miguu 20. Yaani hata barazani kwako nyumbani kwako unaweza ukafanya hicho kitu. Kabisa. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba umaskini ni laana, wasikubali kuwa maskini.
Okay. Tumesikia kuna fursa pia umetangaza kwa wanakijiji wa hapa Mkuranga kwamba kuna baadhi ya mikopo itatolewa kwa wale ambao wanataka kulima na elimu tayari ipo, kuna kampuni za dawa zipo.
Yes.
Hii ni fursa namna gani ambayo umeamua kuiprovide kwa mashabiki?
Mimi ni mwanakijiji. Wanakijiji wengi wanataka kulima lakini labda hawana mitaji, hawana utaalamu. Kwa hiyo nimeanza leo kuwaletea wataalamu wapate elimu, wakipata knowledge. Baada ya kuona kwamba elimu imeingia na wanaweza, mimi kwa kipato changu cha ziada nilichokuwa nacho naweza nikawazima kidogo kidogo wakalima, wakipata wananirudishia ili niweze kuwazima wengine. Lengo langu kila mtu aweze kufaidika. Tunaishi kwa muda mfupi tu hapa duniani. Tunapita, utajilimbikizia mamali ya nini? Unataka utajiri uwe wa kwako, mali zote ziwe za kwako peke yako ili iweje? Wakati wewe unakula mwingine na njaa inakusaidia nini? Haina maana yoyote. Saidia, ishi kidogo.